Mbunge viti maalumu mkoa wa Dodoma, Mheshimiwa Kunti Majala ametembelea shule ya sekondari Chandama na shule ya msingi Mapango zilizopo katika kata ya Chandama wilayani Chemba mkoani Dodoma, ambapo katika shule ya sekondari Chandama ametoa na kukabidhi tenki moja la maji, masufuria, taulo za kike na vifaa vya michezo. Katika shule ya msingi Mapango ametoa madawati 50 na kukabidhi mpira wa wavu kwa wasichana na vifaa vya michezo, yaani jezi kwa timu ya Chandama. Akiongea na wanafunzi na wazazi wa shule hizo, amewaasa wasome kwa bidii. Aidha, kawaasa wazazi na kuwashauri washirikiane na serikali kwa pamoja ili kuboresha miundombinu kwa ajili ya wanafunzi hao.
Muda wako sasa wewe ni wa kusoma tu, huna kazi nyingine yoyote ya kufanya zaidi ya kusoma. Huna shughuli nyingine yoyote ya kufanya zaidi ya nini? Bonanza waachieni wenye bonanza. Nani amepata kombe la dunia hapa kucheza bonanza? Nani kapata tuzo ya kombe la bonanza? Hakuna, si ndio? Michezo, chezeni michezo itakayowasaidieni kupata ajira, na nyinyi mnaifahamu. Sawa sawa. Achaneni na makundi yanayowapelekeni kwenye maisha ambayo mtakuja kujuta baadaye. Tumeelewana? Ukikutana na mwenzio anacheza bonanza, mwambie na mshike mkono, mwambie hapa sio mahali pake. Na wazazi nimewaambia kuanzia leo ni marufuku mtoto yoyote kukutwa anacheza bonanza pale mtaani. Mnaharibu maisha yenu. Naamini tumeelewana na tutakwenda kutekeleza. Tunayasema haya baadaye msije mkasema jamani, laiti ningemsikilizaga Mheshimiwa Kunti. It is too late. Muda ni sasa. Kama mlikuwa mnataka kujaribu jaribu, mimi nimeshakuja kuwafunueni blanketi, kumekucha, amkeni. Asanteni sana, niwatakieni kila laheri, masomo mema, tutaendelea kuonana. Kama una chochote, karibu. Oni, mimi nilimwahidi na nikawaahidi hawa malaika. Na kwenye kuongea sikuongea na viongozi kwa maana ya mkuu wa shule na walimu. Baada ya kuongea nao, kengele iligongwa na nikazungumza na watoto. Na hawa watoto nilipozungumza nao sikutaka mwalimu ama nani awasemee, nilitaka watoto wenyewe waseme. Na hawa malaika walisema, wakaniambia, Mheshimiwa, shida yetu sisi madawati, hatuna madawati, tunakaa chini. Lakini wakasema upungufu wa walimu, wakasema swala zima la vyoo, hawana vyoo, wakasema uchakavu wa miundombinu ya madarasa. Hawa malaika wao walisema. Sasa siku ya leo wakati nakuja, nilimwomba mwalimu mkuu atuite na sisi wazazi ili tuje tushare changamoto za watoto wetu kwenye miundombinu ya upatikanaji wa elimu. Tunafahamu kwamba serikali inatakiwa itoe fedha kwa ajili ya kuboresha miundombinu, lakini wakati mwingine kutokana na wimbi kubwa la watoto wetu kuwa kubwa, serikali inaweza kawa imepanga kwenye makadirio yake, tukaja kukutana na kitu kingine tofauti. Lakini pili, wakati mwingine kwa hivyo tena mambo ni mengi, mipango ya serikali ni mingi. Lakini nikasema shule hii sio ya huyu mwalimu mkuu, shule hii ni ya kwetu wana Mapango, si ndio? Hii shule ni ya kwetu kina nani? Wana Mapango. Huyu mwalimu mkuu leo yupo, kesho tutamsikia yuko Kigoma, kesho kutwa yuko sijui Mtwara, mara Kilimanjaro. Lakini sisi wana Mapango, sisi wana Mapango ni hapa hapa Mapango. Kwa hiyo nikasema ni lazima tuje tuzungumze, hebu tushauriane, tushirikishane. Hivi ni kweli tunataka tuendelee hao watoto wetu waendelee kuishi kwenye haya madarasa chakavu, miundombinu mibovu, hawana vyoo, wanajisaidia huko mitaani, lakini afya zao je, zinakuwaje? Hivi ni kweli sisi kama wazazi wa Mapango tukiamua sio kikubwa, 100 100, 50 50, Hatuwezi kukarabati hata darasa moja, hatuwezi kununua hata dawati moja. Lakini nikasema wakati nakuja kushiriki na nyinyi kwenye haya, hebu na mimi nijiguse pale ambako nimeumizwa, nije niwaonyesheni mfano kwamba nisije nikasema Kunti wewe unasema, wewe umefanya wapi? Wazazi, mimi nimefanya hapa, sio kikubwa.
Asante sana.
Sina kikubwa, lakini baada ya kufika hapa niliumia. Nikasema sina uwezo wa kuleta dawati 200 ama dawati 2000 zinazohitajika Mapango. Lakini nikamwambia mkuu, nitakachopambana nacho kukiweza kukifanya, uwezo wa kupata dawati 50 sitashindwa.
Asante sana.
Na watoto nikawaambia, ninawaahidi kuwaleteeni dawati 50. Haziwatoshi, hamtakaa wote, lakini kwenye dawati 50 watoto watakao kwenda kukaa kwenye hizo dawati 50, kila dawati moja watoto watatu, ni watoto 150 watafaidika kukaa kwenye hizi dawati.
Asante sana.
Lakini nitawaombeni sasa wazazi pamoja na kamati yenu na walimu wetu, mtusaidie, mwenyekiti aitishe mkutano wake hapa, mjadiliane swala zima la ukarabati wa shule yetu. Kile mnachoweza kukifanya wazazi wenzangu, hata kama ni kidogo, naombeni mfanye, mtie mkono wenu. Lakini diwani pamoja na mkuu wa shule waandike hayo maombi na mapendekezo yaende kwa ajili kwenye serikali huko kwenye hatua mbalimbali, kwenye ngazi zetu mbalimbali, ili yaweze kufanyiwa kazi. Mimi kama mbunge wenu, kazi yangu ni kusema, na kile kidogo Mwenyezi Mungu anachonijalia basi nakuja na share na nyinyi. Sawa sawa. Nimesema swala la miundombinu mibovu wakati nachangia hotuba ya Waziri Mkuu, upungufu wa walimu, lakini na mambo mengi, maadili kwa watoto wetu niliyazungumza. Wale ambao mnafuatilia vyombo vya habari mtakuwa mliona. Lakini TAMISEMI pia juzi nimechangia, nimeyasema swala zima miundombinu kwenye sekta ya elimu, lakini watumishi wetu, upungufu wa walimu wilaya ya Chemba nimeyasema. Kazi yangu ni kusema, sitoacha kusema. Mmenituma kazi ya kwenda kusema, nitasema na kusukuma na kuishauri serikali nini wanachotakiwa kuja kukifanya. Sawa sawa. Lakini natambua kwenye jimbo la Chemba tuna mfuko wa jimbo ambao mwenyekiti wake ni mbunge wa jimbo. Niwaombe pia viongozi, mwalimu mkuu pamoja na kamati yako na mheshimiwa diwani. Ule mfuko wa jimbo ni kwa ajili ya jimbo la Chemba lenye kata 26, vijiji 114, vitongoji 436. Vinatakiwa vihudumiwe na huo mfuko kwa ajili ya kuchochea maendeleo ya wananchi wetu.